Kwa majina naitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70, sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Nimekuja hapa Morogoro nikiwawakilisha sauti ya Watanzania. Naomba nifafanue. Sauti ya Watanzania sio chama cha siasa, bali ni muungano wa Watanzania waliopo nchini na wengine wapo nje ya nchi wanaodai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wangapi mnataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi? Nyosha mikono juu. Shusheni. Sasa kabla sijazungumza kwa nini tumeandamana, kwa nini leo ni siku ya 10 tuko barabarani tukiandamana, naomba nimjibu mtu mmoja anaitwa Nape Nnauye. Wangapi mnamjua Nape Nnauye? Jana amesema Lissu anapaswa kushambuliwa na kila Mtanzania. Lissu anahitaji kupingwa na kila Mtanzania. Hiyo ni kauli ya Nape Nnauye jana. Hoja ya Nape anasema ati Lissu apingwe kwa sababu tu yeye ni mbaguzi. Sasa ubaguzi wa Lissu ni huu. Lissu alisema rais ambaye ni Mzanzibari, rais wa nchi hii ya Tanzania ambaye ni Mzanzibari, ametaifisha bandari za Tanganyika ama Tanzania bara, wakati za upande wa kule ziko salama. Rais ambaye ni Mzanzibari ametaifisha Ngorongoro, ametaifisha misitu ya nchi hii, ametaifisha ardhi. Leo mnagombana Morogoro kila kona, ati hiyo kauli ni ya kibaguzi. Sasa nataka tumwambie Nape, na mimi nimjibu Nape hapa kwamba wiki iliyopita kuna mbunge kutoka Zanzibar alisimama kwenye bunge hilo hilo ambalo jana Nape amezungumza, akasema watu wote wanaotoka bara, watu wote wanaotoka Tanganyika, wakiwemo wenyewe watu wa Morogoro, muingie Zanzibar kwa passport. Wangapi mna passport? Nyosheni mikono. Anasema nyie mkienda kule Zanzibar mnaenda kuwaibia kazi zao, mnawaibia riziki zao. Kwa hiyo ili kuwapunguza msiende kule, muingie kwa passport. Na Nape alipiga magofu kumshangilia. Alafu watu wanaotoka Zanzibar waingie huku bara free, wanunue ardhi, waneemeke na ardhi ya bara, ila nyie kule ni marufuku. Nape kuona huo ni ubaguzi? Na wauliza jamani, Nape kuona huo ni ubaguzi? Sasa Lissu anayepigania bandari zetu, Lissu anayepigania ardhi zetu, hatuna ardhi nyingine ambayo Mungu alitupa isipokuwa hii tunayoishi. Lissu anapigania, anakosa gani? Ni ubaguzi? Kwani Samia sio Mzanzibari? Sasa nataka niwaulize, Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano, si ndio? Zanzibar na Tanganyika huku anaongoza yeye, si ndio? Mafuta Zanzibar, diesel na petroli ni shilingi 2800, hapa ni shilingi ngapi? 3000 mia ngapi? 3500, si ndio? Sasa nani mbaguzi kati ya Samia na Lissu? Kwa nini bei ya mafuta Zanzibar isiwe sawa na huku? Umeme unaowaka Zanzibar pale unatoka huku bara, kule hawana umeme wa mgao wala haujui. Huku kila siku umeme unakatika. Sasa mbaguzi nani kati ya Samia na Lissu? Anayepaswa kukemewa ni nani kati ya Samia na Lissu? Hizi hoja za kitoto zikataliwe na kina Nape. Ni hoja za kipumbavu, ni hoja za uchawa, ni kwa sababu tu walipita bila kupingwa, walipewa ubunge wa mfukoni. Sasa wanampamba mama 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 mama, ndio kazi wanayoiweza wakati wananchi wao wanalia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.